Nataka leo utoke chini ya meza. Inawezekana hili neno hujalielewa vizuri sana, nina maana gani, ninazungumzia nini, na mpaka leo nina maana gani kutaja neno hili. Ni kwa muda mrefu sana umekuwa umewekwa chini ya meza na mpenzi wako, na ex wako, na ndugu zako, jirani zako, au bosi zako kazini, au kila mahali. Watu wamekuwa wakikuweka chini ya meza. Yaani ina maana hufurukuti, hauna thamani, haujitambui, hauna mvuto, na umekuwa ni mtu ambaye unaonewa, unateswa, unadhulumiwa haki yako, lakini hauna mdomo, hauna say, wala huwezi ukasema jambo lolote. Nataka nikwambie kwamba maisha yako ukikubali kila siku kuendeshwa na kupangiwa na kuwekwa chini ya meza na watu wengine, kila siku utakuwa unakula makombo ya watu wengine. Wewe utachukua mpenzi ambaye ameshatumika vya kutosha. Wewe utachukua yale makapi ambayo hayana thamani, lakini yote ni kwa sababu unatia huruma sana. Ni kwa sababu umekubali kuwekwa chini ya meza. Kuwekwa chini ya meza ni pale unapomwamini mwanadamu na ukaamini kwamba yeye ndo ana hatima ya maisha yako. Ni pale unapomwamini mpenzi wako, ex wako, kwamba yeye ndo ana kila ufunguo wa maisha yako. Lakini leo nataka anza kubadilisha mfumo wa maisha yako kama unataka kuwa mtu bora wa thamani na ambaye hataumia hata kidogo hapa duniani. Ni kwa muda mrefu sana umekuwa ukinyanyaswa na mpenzi wako, lakini unasema ipo siku mambo yatakaa sawa. Inawezekana kila siku umekuwa ukiteswa na mpenzi wako, ukidharaulika na mpenzi wako, na akikwambia, akikunyanyasa, akikutukana, akikudhalilisha, muda mwingine mbele za watu, muda mwingine akichefuka mbele zako, lakini unasema ipo siku mambo yatakaa sawa. Lakini leo nataka nikuulize, ni lini mambo yatakaa sawa kwenye maisha yako? Kama kuteseka umeteseka sana, kama kuhangaika umehangaika sana, kama kuonewa umeonewa vya kutosha, mpaka leo ukifanya tathmini ya maisha yako unajiona kama umedhulumiwa uhai wako. Ni kwa sababu tu ulimpenda mtu, ulimjali mtu, ulimthamini mtu na ukampa nafasi kubwa kwenye maisha yako, lakini huyo huyo ametumika kama silaha ya kila siku kuendesha maisha yako, kila siku kutesa maisha yako, kila siku kutesa hisia zako. Ni lini utatoka chini ya meza? Jiulize, tafakari hili, chukua hatua. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.